Naam, watu 137 wameanza kupokea fedha za rambirambi kiasi cha shilingi milioni 1 kwa familia zilizopoteza ndugu zao pamoja na manusura wa ajali ya MV Nyerere kama ilivyoelekezwa na Rais Dr. John Magufuli. Wakati zoezi la ugawaji wa fedha hizo likiendelea, shughuli ya kukiondoa majini kivuko cha MV Nyerere nazo zinaendelea zikisimamiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, ambapo wamefanikiwa kuanza kukigeuza na kulalia ubavu. Wakati huo huo, wanamaji nao wamefanikiwa kuuopoa mwili wa mtu mmoja ulionasa katika kivuko hicho na kufanya idadi ya miili ya watu waliopatikana katika ajali hiyo kufikia 228. Innocent Alois yupo kisiwani Ukara.
Ikiwa ni siku ya sita tangu kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere katika ziwa Victoria, leo hii ni ile siku ambayo serikali iliahidi kutoa shilingi milioni 1 kwa familia ambazo zilipatwa na msiba, lakini pia kwa wale manusura wa ajali hiyo.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kufuatilia ahadi ya Mheshimiwa Rais, lakini kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi hakuna kitu kinachoendelea.
Tunashangaa baada ya kutangazia kwamba tunaweza kupewa hela kuanzia saa 1 mpaka sasa hivi hili zoezi halijaanza. Sasa hivi ni saa 8 kama na robo.
Walisema bado fedha iko na sio, na bado wanatuletea pesa.
Mvumilivu mara zote Waswahili wanasema hula mbivu. Baada ya kusubiri kwa takriban saa 9, hivi sasa wataalamu kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza wamefika hapa kwa ajili ya kutoa maelekezo rasmi kabisa ili kila mtu aweze kupata kile alichokifata hapa.
Kwa hiyo kila marehemu ni shilingi milioni 1. Lakini pia kuna watu 41 walionusurika na wao pia kila mtu atapewa shilingi milioni 1.
Kuna wale waliozoea kuvuna pasipo kupanda. Si ajabu rambirambi hizi zinazotolewa na amiri jeshi mkuu wanaziangalia kwa mate yaliyodondoka, wakisahau kwamba ni rambirambi. Wasithubutu kabisa kwenda kufanya uharamia, unyang'anyi au wizi. Hili halikubaliki.
Wakati zoezi la ugawaji wa fedha likianza hapa, wapo baadhi ya manusura ambao wao hawakupata nafasi ya kujiorodhesha katika orodha ya manusura wa ajali hiyo. Wapo ambao wanasema kwamba idadi ya walionusurika ni zaidi ya 41.
Kwa watu walionusurika ni zaidi ya watu 41 wanaodai, kwa sababu kile kipindi walipokuwa wanaokoa wale watu, baadhi ya familia ya wale watu walikuwa wananusurika, walikuwa wanachukua baadhi ya watu wao wanaenda nao moja kwa moja wapi? Nyumbani kwao. Kwa hiyo kwa hali hii, kwa ile takwimu kwa ujumla hii wajaribu kuliona kwa makini, bado ni watu ni wengi ambao wameokoka, sio chini ya kuanzia 50 na.
Tunamwombea rais wetu ili awe na moyo wa uvumilivu tu, kuwa hata akitoa hiyo milioni 1 hata ngapi haitoshi, haiwezi kulipa moyo hata kurudisha moyo wa binadamu, bali tunapomwombea atatutengenezea meli nyingine ya kuweza kunusuru maisha yetu hata baadaye huko.
Aidha, wadau mbalimbali wameendelea kujitokeza kutoa rambirambi zao, huku Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC likiwa miongoni mwao.
Makanisa Katoliki katika sehemu mbalimbali nchini, majimbo mbalimbali yanaendelea kukusanya rambirambi kwa ajili ya tukio hili, na ambazo leo zimetolewa ni milioni 25 kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Ni msiba ambao unamhusisha kila Mtanzania, umegusa kila Mtanzania, na sisi kama taasisi ambao tuko Tanzania na tunafanya biashara na tuna tawi letu hapa la muda mrefu hapa Mwanza, tukaona tuje na mkono wa ubani ambao ni shilingi za Kitanzania milioni 125.
Kwa hiyo kwa ujumla kwa sasa benki yetu ya Mafa ina milioni 557,020. Tunawashukuru wote waliotuchangia.
Wakati haya yakiendelea, juhudi za kukinasua kivuko cha MV Nyerere zinaendelea baada ya wazamiaji kufanikisha hatua ya kwanza ya kukiinua kivuko na kukilaza kiubavubavu.
Sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho za kuhakikisha kinanyanyuka, sasa kinasimama. Wana mafundi wanaendelea kufunga yale ma airbags kule kwa chini ubavuni ili yajazwe upepo, upepo ule wainyanyue kile kivuko na kisimame.
Kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Ukara, Kijiji cha Bwisya. Mimi naitwa Innocent Alois wa Azam News.